Haya ndugu zangu, nimerudi tena. Msione ninacheka ndugu zangu. Yaani wewe acha tu. Jamani, nimerudi hapa Kidawa kuongelea hawa kina baba wavulana ambao wana mabusha alafu hawataki kwenda kuyatoa. Haya, aliyekwambia mwanamke wako anampenda mbusha nani? Aliyekwambia kuna mwanamke gani kwanza anampenda, analipenda hilo busha? Nani analipenda busha? Mwanamke gani analipenda busha? Jamani, akina kaka, akina baba, katumbueni mibusha yenu ili mtuende sambamba. Tena utamkuta mvulana au mkaka kavaa anambusha alafu anavaa modo. Anavaa modo kumtaa imebana ndana huku ndaa hapa tu. Ndugu yangu, unajitia aibu unapotembea kama vile umechubuka, mwenyewe ndio sharobaro, kumbe busha limembana kalibana, alipumui busha la watu. Umelifuga mwenye liache busha, nakwambia limebanda ndaa. Ukienda kulala au ukifanya kuu lenyewe linashukuru, linasambaa lile. Linashukuru Mungu, afadhali na mimi ninapumua sasa. Linasambaa kwenye kitanda, linakuwa kama uji, ndamba, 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 ndamba. Linashukuru Mungu. Kwa nini? Nani alikwambia ni fashion ya busha na analipenda nani? Kwa nini usiende kulitoa mvulana wewe? Mvulana mzuri kabisa unakaa na mbusha. Mbusha kazi gani? Mibusha mingine kwanza inatoa jasho. Unakuta busha kama limenyeshewa na mvua, jasho mvuke ule. Inanuka busha hilo. Mtu akikupitia hapo anasema, kitu gani gari la taka, kitu gani? Au kikokoteni cha taka, kumbe kibusha, mtu kapita na mbusha hapa. Ukiangalia mtu ana busha afu limeloa loa. Ndembe ndembe hapa, huyu kajikojolea, kumbe jasho la busha la kazi gani? Kwani wanawake sisi wenzetu tunapenda usafi. Kama nyinyi mnavyopenda usafi na sisi tunapenda usafi. Sisi mmetuelewa hapo, si wanawake tunapenda usafi. Sasa kama fashion yako kibusha hicho, uambusha kama fashion yako, ndugu yangu, sisi hatupendi. Kama nyinyi ambao hampendi, kuna vitu hamvipendi kwetu na sisi hatupendi hivyo hivyo. Unakuta jitu linabusha, linakupromise kabisa unaenda nalo guest. Naenda guest yule ndugu yangu, busha lenyewe basi ulifanyia mazingira ya usafi, hakuna. Busha kafungula mkaa. Yaani leo usi nyambu nyambu nyambu, vitu vya usi vyote vimeganda kwenye busha. Nakwambia kama fungula mkaa busha hilo. Jamani, mibusha hakuna mtu anayependa. Tena napenda watu ya modo jamani. Hivi jamani. Busha na modo jamani. Busha na modo vitu vile tofauti jamani. Unavaa modo, alafu unabusha karibu kitu. Kuna mtu jana nimekutana naye machinjioni kule, machinjio mapya. Ana kimodo kimembana, sasa mimi niko nyuma. Ana kimodo kimembana. Ndugu yangu huko nyuma ndo anapotembea kama anakimbia bakola za shule. Mimi nasema pengine ndio alivyoumbwa. Kumvuka. Kumbe ana kitu mbele ndugu. Jamani, alafu mtu kavaa modo. Baba unamwangalia mara tatu, unaenda unageuka unamsalimia mara pili, unamsalimia tena mpaka nashangaa, hey, dada anasalimia mara tatu kwa nini? Kumbe naangalia mzigo pale kwenye pachi pachi pale. Kitu kimejaa ndugu. Bado unavaa modo. Kitu kama kilo 9 hivi, cha kilo 9 kibusha kama cha kilo 9. Unakivalia modo. Wewe baba wewe. Hebu jiangalie, jistiri. Na sasa hivi kwanza hayo mambo ya operation bure. Mama Samia akatoa vitu bure. Huduma hizo bure. Unaenda pale Kisarawe pale ukutana na Daktari Wile pale. Kisarawe pale. Anakutumbua bure. Unarudi kwenye hali yako safi. Kidawa ukimuita ninakwenda bila shaka. Sasa unaniita mimi ndugu yangu nambusha, unanitafuta nini? Tena siku nyingine mimi naambia kweli wanawake, ukiliona nami linabusha linakuita, nenda na sindano. Amwage maji kwenye mishuka ya watu mule. Tofa. Afu kwa ile taratibu, yani ukitoboa usitoboe tumbo kubwa. Toboa kidogo tu tafu. Hey, nini sijui kimenichoma, utajua mwenyewe. Vadera lako wewe huyo, mimaji inaendelea kumtoka guest kwenye mshuka watu, anachafua huyo, hana habari. Mwenye kesho anaenda hospitali kumalizia operation. Kwa sababu utampa sababu, yani utamtekenya ili aende kutoa operation huko. Mbwa wewe. Unatuletea mbibusha afu busha unanitia gesi mibusha. Busha gesi yenyewe unaniita afu busha lenyewe chafu. Busha lina minywele, busha limekakamaa. Busha linatoa jasho. Nani anapenda yeye? Mimi busha mwenzangu ikizidi sana inatoa harufu inanuka. Hatutaki habari ya mabusha. Ukweli ni huo, kapeleshe nini huko mibusha yenu?